Nimesema achana na mimi.
Hebu jiweke kwa kiatu yangu, ungefeel aje? Chukua, chukua, have them, chukua.
Hapana, hapana, usijaribu.
Chukua tu. Wacha mi ni left tu, wacha niende.
Hapana,
Hawa wazazi walikuwa hiyo ukifanya hizo mambo zote umefanya.
Azizi hawakukuwa.
Ah, mi wacha na mimi man.
Hapana bro, cheki.
Sio nani amefika Bonvi?
Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, nimekuita mara ngapi?
Naam mzee. Naam mzee. Tulia kwanza. Naam mzee. Mara tatu.
Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nimefika.
Naam mzee.
Na Bonvi,
Naam mzee.
mwanzo nikurudishie shukrani.
Naam.
Mtoto wako yuko na familia si nyingine ila familia ya Adel.
Bonvi, nilikwambia Brian yako na mtoto wangu.
Unasikia mzee?
Mtoto wako pale Mombasani
Na mzee.
aende afanyiwe mazingaombwe pale Mombasani.
Wewe unasikia?
Bonvi, Bonvi.
We.
Tunasikizana?
Naam mzee.
Mtoto wako anapangiwa kufanyiwa mambo ya kijinijini.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi? It's your boy again, yani Bonvi. Manze, mnaona Sally anaendelea kulia hapa. Anapitia mengi. Kama hujaweza kufika kwa channel ya Bonvi, tafadhali hapo tu chini comment section, my good fans, nawapenda sana. Hebu nipe venye tutafanya. Sally. Mambo Sally.
Poa.
Wacha kulia tafadhali. Wacha tu kulia. At least
Mimi nitakosaje kulia Bonvi na mtoto wangu sijui mali yako.
na ujaribu kuongea na Brayo tena.
Brian achukui simu zangu.
Hey. Na wao ndio walikuja huko na wakachukua mtoto.
Mimi niko sure Brian yako mno na mtoto wangu.
Hey, hey. Na mamake yeye alikwambia aje? Alimaliza kukwambia aje jana?
Mamake alichukua Brian wakaenda akasema kijana wake si mwizi.
Aye, wacha kulia. Unajua fans manze, huku Sally anapitia ni pain. Manze anapitia pain mbaya. Sally tu tafadhali. So guys, hapa tu kwa comment section naomba usikose kurusha comment yako. We, Sally analia. Na babake amekutafuta. Guys, Sally tafadhali. So guys, please leo, at least leo, at least naomba mzee, at least naomba leo mzee ashuke. Naomba leo Mungu asaidie mzee ashuke, at least ndio hii mambo tuone venye itafanya. Mzee anisikie, mzee anisikie tafadhali. Mungu nisaidie mzee atusikie na ashuke. Juu naona Sally analia na machungu. Ni ngumu sana mtoto wako kupotea na umuoni.
Sio nani amefika Bonvi?
Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, nimekuita mara ngapi?
Na mzee. Na mzee. Tulia kwanza. Na mzee. Mara tatu.
Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nimefika.
Na mzee.
Na Bonvi,
Na mzee.
mwanzo nikurudishie shukrani kwa kuwa haupendi mambo mabaya kufanyika.
Naam. Naam. Na mzee.
Unazidi kuisaidia jamii, unazidi kujaribu sana kumshughulikia Sally.
Naam. Na mzee.
Sawa Bonvi?
Na mzee.
Bonvi mjukuu wangu, naomba uendelee vivyo hivyo Bonvi.
Na mzee. Na mzee.
Tunasikizana Bonvi?
Na mzee.
Bonvi, nimekuita tena mara ngapi?
Na mzee. Mara tatu.
Mara tatu.
Naam.
Nimefika.
Naam.
Sally,
Unaitwa na mzee Sally.
Mimi simjui ametoka wapi, amevaa hizi manguo.
Sally nakuita,
Sally unaitwa na mzee, huyu ni mzee Koko.
Mimi simjui.
Sally nakuita.
Unaitwa na mzee, itika Sally.
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu Bonvi, mwambie Sally namuongelesha.
Na mzee. Sally mzee anakuongelesha. Songa hapa. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza.
Sally,
Itika. Itika, mzee anakuita.
Sally,
Yes.
usiogope.
Mimi sikujui wewe ni
Huyu ni
Mjukuu wangu Bonvi,
nani.
Na mzee.
mweleze Sally aache uoga.
Huyu ni mzee Koko. Huyu ni mzee Koko ambaye atakusaidia.
Sally, usiogope, nimefika.
Sawa.
Na mzee.
Na mjukuu wangu Bonvi, nilikuwa nimeenda safari na sasa nimerudi.
Na mzee. Naam. Naam, asanti.
Najua mumeniulizia sana, na sasa nimerudi.
Na mzee. Mzee ulikuwa umeenda sana.
Nilikuwa nimeenda kuongeza nguvu zangu na sasa nimerudi.
Naam. Naam, asanti.
Kila kitu kitakuwa shwari.
Asante, unasikia venye?
Ujio wangu hapa utakuwa na manufaa.
Naam. Naam mzee.
Sally, Sally, nimekuita mara ngapi?
Yes. Mara mbili.
Mara mbili. Nataka usikie hivi, mtoto wako yuko na familia si nyingine ila familia ya Adele.
Bonvi, nilikwambia Brian yako na mtoto wangu.
Unasikia mzee? Sikiza kwanza mzee anaongea. Sikiza kwanza.
Sally, usiogope,
Sawa.
mtoto wako nazidi kumwangalia popote alipo.
Unasikia?
Sally, Sally, usiogope.
Sawa. Yes.
Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Bonvi, unanisikia?
Naam mzee, nakusikia.
Bonvi, usiogope pia wewe.
Naam. Naam mzee, niko na imani.
Nitazidi kukulinda, nitazidi kukulinda ili uweze kuzidi kuitumikia jamii.
Naam. Naam mzee. Asante sana.
Tunasikizana Bonvi?
Naam, nasikia.
Mweleze Sally vivyo hivyo.
Unasikia sasa venye mzee anasema?
Nasikia.
Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Usiogope, mtoto wako nitamlinda, mtoto wako nitamtunza.
Sawa. Sawa.
Na ile familia ya Adele ilikuwa na nia mbaya. Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Familia ya Adele ilikuwa na mipango mibaya, inapanga kumpeleka mtoto wako Mombasani.
Unasikia mtoto anapaa kupelekwa Mombasa.
Hey, hey.
Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Mipango hiyo nitajaribu sana kuipangua.
We.
Familia ya Adele inapanga kupeleka mtoto wako pale Mombasani,
Na mzee,
aende afanyiwe mazingaombwe pale Mombasani.
we unasikia?
Bonvi, Bonvi.
We.
Tunasikizana?
Naam mzee.
Mtoto wako anapangiwa kufanyiwa mambo ya kijinijini, na hiyo nitajaribu sana kupangua.
We. Mzee, naomba juu na bra yako ndani ya hii mambo.
Naam, Brian pia yuko, si yeye ndiye mume wa Adele?
We. Naam.
Yeye wako pamoja katika huu mpango muovu.
We.
Hali hiyo nitajaribu sana niipangue.
Shindwe.
Sally, unasikia?
Nakusikia.
Sally, unanisikia?
Nakusikia.
Hivyo ndivyo kuko.
We, mzee Sally ameyapitia mengi
Naam,
na watu wanalia, wako na shida mingi sana kama ya Sally.
naam, naam.
We. Sally unasikia? Adele ndio wako na mtoto.
Na mipango hii yote imekuwa ikiongozwa na mamake Brian.
Naam. We. Unasikia mama Bravo venye alikuwa anaongea? Kumbe mzee venye alikuwa anatuongelesha jana alikuwa ndani.
Mamake Brian anajua kila kitu.
We.
Bonvi, nilikwambia jana watu ndo wako na mtoto wangu.
Hii.
Lakini Sally, usiogope, usiogope.
Sawa.
Maana mzee, unaona leo mzee ameshuka. Ulikuwa unamjua?
Mi simjui.
Sally, usiogope.
Yeah.
Usifanye nini?
Siongope.
Usiogope. Nimefika
We.
na nimekuambia nilikuwa nimeenda kuongeza nguvu, na nguvu ziko. Usiogope,
Na mzee si umeambia mzee hata wamekula walikula mali yako.
Nilikuwa natumia Brayo pesa zangu, Brayo amespend kila kitu yangu, hata sina place ya kukaa, sina mahali pa kuishi na mtoto wangu, na wakarudi wakakidnap mtoto wangu akiwa na bibi yake na mamake.
usijali, hiyo yote ninashughulikia, hiyo yote ninajua na nitashughulikia mipango yote mibaya ambayo Brian na Adele wamekuwa wakipanga, nitashughulikia.
Sana.
Na mzee kama unaweza kuwa na uwezo hata uwavute huku na uwapige kichapo. Unajua mzee anaweza waleta huku na wapige kichapo.
Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee. Naam mzee.
nimekusikia.
Naam.
Naanza kuwavuta mmoja baada ya mwingine.
Lakini mzee usiwafute saa hii. Ama unataka Sally awafute saa?
Warudishwe hapa hapa, waletwe hapa saa hizi saa hizi. Mimi nataka mtoto wangu Bonvi.
Na mzee wameweka wapi mtoto saa hii?
Mtoto yuko, mtoto yuko katika sehemu moja pale katika nyumba yao, ndani ya chungu,
Naam. We.
ndani ya chungu.
We.
Walipanga wakimpeleka maeneo ya Mombasani, wawende wapeleke kile chungu pale ndani ya bahari,
Naam. Naam. We.
ili majini yao yaweze kufurahi, lakini mipango hiyo ninaipangua.
Santi.
Naanza kuwavuta mmoja baada ya mwingine.
Sally ukamwambia afadhali, ndio sababu Sally mwambie utaki wajue mambo za kwanza, akakwambie mambo zako kila kitu hapa, si ndio? Mzee, na naomba ukaonee familia.
Naam.
Sally ulikuwa umesema unajua anakuogopa, alikuwa anataka ukamuonee familia yao.
Sally, Sally, Sally,
Yes. Yes. Yes, nakusikia.
nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nimekuita mara tatu, na nakuomba uache uoga,
Yeah.
Acha uoga.
uache uoga. Mzee Koko, nimefika. Mimi hapa ni Mzee Koko, na hakuna jambo linaweza kunishinda Mzee Koko.
Amen.
Mjukuu wangu Bonvee, niwalete nisiwalete?
Na mzee, mimi naomba uwalete baadaye, kama ushamwambia Sally, ushamwelezea kila kitu, ndio tuweze kuwaleta hapa.
Sally,
Yes.
umeridhishwa na kila kitu nilichokuambia?
Yes.
Umeridhika?
Yes.
Mtoto wako yuko kwenye chungu,
Mtoto wangu si anateseka.
yuko kwenye chungu, na ndani ya kile chungu kuna moto.
Usilie kwanza, si utulie mzee.
Sally, usiogope, usiogope.
Sawa.
Kile chungu wamekifunika. Mtoto wako pale alipo hana nafasi hata ya kupumua,
We.
lakini mimi Mzee Koko nimerudi. Sally,
Asante, asante mzee.
Sally, Sally, Sally,
Yes. Yes. Naam, nakusikia.
nimefika.
Asante sana mzee.
Naam,
Naam, mzee.
naam,
Nao watu unajua wametupiga vita mingi sana, na venye umesikia Sally anakuelezea hatujakuwa vizuri, venye nimekuwa nikiomba ushuke,
naam, naam, naam,
na unajua kuna vitu ambavyo mpaka kuna kiateka pia, kiateka alikuwa ndani, kuna huyo kiateka.
naam, naam.
Sasa sijui mzee utatusaidia vipi?
Maneno ya kiateka yote nitashughulikia. Kiateka yule ni muovu kweli, ni muovu hata zaidi ya yule mama Brian, ni muovu zaidi, kwa maana familia yake yote iko na laana.
We, we, naam, we,
Kiateka ni muovu, ni muovu.
ni mwovu,
Kiateka yule aliachiwa laana na nyanyake, na nyanyake alikuwa muovu zaidi ya shetani mwenyewe,
we, shindwe,
na hivyo ile laana imezidi katika ile familia. Ule ukoo ni ukoo wa laana,
shindwe.
na ile yote nimerudi, nitashughulikia.
Naam mzee,
Naam,
we,
mjukuu wangu Bonvee,
naam mzee,
nadhani Sally ameridhika.
naam,
Ameridhika?
naam,
Kama ameridhika, nataka nisikie sauti yake.
Nimeridhika.
Sally, umeridhika?
Ndio, nimeridhika.
Sally, zungumza.
Nimeridhika, naomba ukaweze kuwaleta.
Mjukuu wangu Bonvee, usawa ni walete.
naam mzee, niko sawa.
Naanza kuwaleta moja baada ya mwingine.
Kai, kwani mzee ameenda?
Bonvee kwani ameenda aje?
Unajua mzee alikuwa amesema anaanza kuwaleta na akaenda, ni kama kuna kitu ameona.
Kai, mi aende tu awalete, mi wanirudishie tu mtoto wangu Bonvee, hakuna kitu ingine nataka.
Ni kama mzee kuna kitu ameona ndio maana ameenda. Mzee hawezi enda bure bila, kama amesema anawaleta na ameenda, kumaanisha kuna kitu.
Mi naomba tu waende awalete wote wale wanajua wako na mtoto wangu, wale wanahusikana na mtoto wangu Bonvee, waniletee tu mtoto wangu juu mtoto wangu anateseka.
We, hivyo na umesikia mtoto ako ndani ya chungu?
Mtoto wangu Bonvee anateseka sasa, anapumua aje? Wamemweka hapo kwa nini? Na mtoto ni innocent.
Hapana, wacha kulia venye mzee amesema. Ukiona mzee amefika hivi na ameenda, kumaanisha kuna kitu ambaye kuna kitu moja ameona.
Naomba tu mi awalete, alete Brian huo Adele na mamake na huo kiateka. Venye mamake jana walikuwa wananiongelesha vibaya kwa na Brian.
We.
So guys, manze, huku umesikia venye mzee amesema. So guys, ile kitu ambayo iko hapa, kama umeona mzee amefika na mkiona mzee ameenda, jua kumaanisha hao watu wanatumia vitu zingine mbaya. Mzee wacha tumngoje tena, anaweza shuka. Wacha tu tumngoje mzee ashuke tena, mzee anaweza shuka.